Tuangalie ukweli kuhusu zombi au vampire. Zombi ni neno lililotokana na lugha ya Haiti ambayo ni zombi, North Mundu au Nzumbe, wakimaanisha maiti inayotembea. Simulizi za kuwepo kwa viumbe aina hii zipo karibia tamaduni nyingi, tokea tamaduni za kale hata tamaduni za sasa. Hapa kwetu Tanzania tunawaita kwa majina tofauti tofauti kulingana na lugha ya kabila fulani. Kwa mfano, zombi wanajulikana kwa jina maarufu la ndondocha au msukule. Kuna ambao wanajaribu kuwatofautisha kati ya ndondocha na msukule. Wanasema kuwa kuna tofauti kati ya viumbe hivi viwili, na tofauti hizo ndo kama hizi. Ndondocha ni watu waliofanyiwa mambo ya kishirikina na kubadilishwa akili zao na kuwa kama watumwa na kujikuta wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Msukule kwa upande mwingine ni watu ambao wanaaminiwa kuwa wameshakufa, lakini kumbe wamechukuliwa kwa kishirikina ili kumtumikia mganga, mchawi au mwanamazingara fulani. Msukule ndio hao kwa Kiingereza wanaitwa zombi, lakini bado wanatofautiana kati ya msukule na zombi. Wanasema kuwa zombi kwa utamaduni na hadithi za kimagharibi, yaani nchi za Ulaya, ni watu waliokuwa wameshakufa lakini wakarudi wakiwa nusu wafu na wasio na akili timamu. Lakini msukule ni watu ambao hawajakufa kabisa, ila wamefanywa waonekane wamekufa na binadamu wengine. Kwa asili kubwa tunachokiona kwenye filamu za vampire na zombies ni simulizi tu za kutaka kuburudisha watu, lakini si mambo ya kweli, japo wanaweza kushabiana na matukio ya kweli. Mawazo ya kufikiria kuwa kuna misukule au zombi ni mawazo ya watu wa zamani. Zamani watu wa Ulaya walikuwa wanaamini wafu wana uwezo wa kufufuka na kuja kusumbua watu walio hai, na hii ni kutokana wivu waliokuwa nao hao wafu, au wakati mwingine hurudi kuja kutafuta haki zao walizodhulumiwa na mambo mengine. Sasa ili kuwakatisha na kuwafanya wasiwe na uwezo wa kurudi, ndiyo kukabuniwa hizi nguo nyeusi ili kuzitisha roho zinazotaka kurudi duniani. Hadithi za Halloween, sherehe inayofanyika kila mwaka mwishoni mwa mwezi Oktoba tarehe 31. Hii ni sikukuu ambayo husherekewa siku kabla ya ile sikukuu ya watakatifu wote. Kwa ufupi, Halloween ni sikukuu ya wafu, yaani mizimu, na ilianza miaka 2000 huko Ireland, lakini imekuja kuwa maarufu sana kwa nchi za Ulaya na haswa ikihusisha uvaaji wa nguo za ajabu ajabu na uchomaji wa moto na mapambo majumbani. Mwanzoni ilisemekana wafu au mizimu walikuwa wakija kuwasumbua watu duniani, na haswa waliharibu mazao ambayo yalivunwa kipindi cha joto na kuwekwa akiba kwa ajili ya kipindi cha baridi. Sasa ili kuwasababisha wasitambue nani ni nani, ndio wakabuni haya mambo ya kuvaa kama maiti zilizofukuliwa ili kuwachanganya hao magosti. Lakini wengine wanasema kuwa uvaaji wa nguo nyeusi misibani ni kweli unatokana na utamaduni wa kimagharibi na haswa Roma ya kale, Ancient Rome. Wao walikuwa wakivaa nguo aina ya nguo inayojulikana kwa jina la toga. Ni aina ya shuka refu jeusi inayokadiriwa kufikia hadi futi 20 kwa urefu wake, ambayo huzungushwa mwilini. Toga ilivaliwa na wanaume na wanawake waliovaa stara. Wengine wanasema kuwa chanzo cha nguo nyeusi kuvaliwa misibani ni pale Malkia Victoria alipokuwa akiomboleza kifo cha mumewe. Alikuwa akivaa nguo nyeusi tu na alivaa kwa muda mrefu sana, na hii ilipelekea raia nao kuvaa kila wanapopata misiba ya wapendwa wao. Kwa hali ya kawaida, zombi hawapo sababu maiti inapofanyiwa postmortem decomposition inaharibu muonekano wa mwili, na kibaiolojia mtu hawezi kusimama na kutembea kama hana misuli. Kwa mfano, misuli ya mapaja ikianza kuoza, atashindwa kusimama na kupiga hatua ili atembee.
Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Davistar Mata.